Ya kufanya vile akaomba msamaha, anakuwa naye anakosa, anakuwa naye kama amekosa thawabu za mwezi wa Ramadhani au anakuwa amefungua kama ulivyosema, au inakuwaje?
Tayeb. Mtume sasa anatuambia daima utapokuwa umefanya kosa, kurejea kwa Mwenyezi Mungu ndio jambo ambalo linahitajika. Kurejea kwa Mwenyezi Mungu ndio jambo ambalo linahitajika, na unaporejea kwa Mwenyezi Mungu uwe na yakini kwamba utasameheka. Sasa wewe ushafanya kosa, thawabu ushanyimwa, umeomba msamaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo mamlaka akurudishie thawabu zako au asikurudishie thawabu zako, kwa kuwa umefanya jambo ibada nyingine. Sasa hiyo inakuwa hiyo ni ibada nyingine ya kuomba msamaha kwa vile ulivyoteleza, na kama tunavyoambiwa ni jambo ambalo linamfurahisha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa umefanya kosa ukarudi, au anasema ni katika ishara ya wacha Mungu. Kwa hiyo maadamu umeomba msamaha na Mwenyezi Mungu akusamehe na thawabu ni zako, kauli rajih ya wanachuoni kwamba utarudishiwa thawabu zako, utarudishiwa thawabu zako maadamu umeomba msamaha sidqa, kwamba uliteleza ukaomba msamaha, hata ikiwa baada ya siku 10 umeomba Mungu msamaha, ya juzi nimesema uongo kadha wa kadha, thawabu zangu, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe, na mujarrad wa kusamehewa tu anajalia unapata thawabu. Na mbali ya hilo kwamba kile ulichokifanya uongo kinabadilishwa kinakuwa ndio nini? Ndio kinakuwa kheri. Yani kama umefanya jambo la kheri kwa ile toba yako sahihi iliyokuwa ya dhati, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mfumo wake, yubadilullahu sayiatihim hasanat, kwa wale ambao waliotubia na waliomba msamaha kwa kweli kweli. Lakini isiwe kwamba umejalia ni sehemu yako ya mchezo, kwamba unajua mimi nikiomba msamaha basi. Katika madhambi makubwa ni kufanya kosa kujiaminisha upo msamaha wa Mwenyezi Mungu. Katika madhambi makubwa ambayo yasameheki ni vile kuwa wewe unafanya kosa kwa kujiaminisha upo msamaha wa Mwenyezi Mungu, na hali tunao watu wengi sana. Sasa bwana, Allah ghafur rahim bwana, wewe unanihukumu vipi bwana? Allah ghafur rahim bwana, mimi nitaomba msamaha. Ile kuwa nia yako unafanya kosa kwa sababu Allah ghafur rahim, basi ni dhambi kubwa. Inatakiwa ufanye kosa kwa bahati mbaya, ima kujua umeshawishika, umeteleza, kisha ukarejea kuomba msamaha Mwenyezi Mungu, hapo ndio unasamehe. Lakini sio tangu mbele ujipe motivation na kujiaminisha kwamba mimi nilikosea, Mwenyezi Mungu atasamehe. Hilo ni katika madhambi makubwa Mola ametuambia. Allah Taala a'lam. Kutokana na wakati tutasimama hapa. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuzifunge saumu zetu katika wajibu wa kisheria ili tupate natija ile ambayo iliyomakusudiwa na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu kesho akhera. Atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha.